Shazla, unakumbuka alichotufanyia Najati? Nilimtuma aende duniani akatawale dunia, lakini katawaliwa na mapenzi. Sasa nakutuma uende duniani ukalete jicho. Jicho lenyewe ni mtoto wa Najati, ana nguvu nyingi, atafanya tuitawale dunia. Sawa?
Sawa Malkia.
Jicho.
Niambie ndugu yangu.
Safi bwana Kibuyu, karibu ndugu yangu.
Asante bwana.
Shemeji, karibu.
Asante shemeji. Vipi, kwema?
Kwema.
Kwema kabisa.
Saizi mama.
Salama za nyumbani baba.
Nashukuru, shikamoo.
Marahaba, karibu sana.
Asante.
Bwana ndugu yangu Kibuyu, karibu sana ndugu yangu. Yaani jisikie huru bwana Kibuyu. Hapa kama nyumbani kwako. Unajua kwangu kwako.
Yaani mimi hapa nishafika. Natamani hata nikachukue mabegi yangu nihamie hapa hapa.
Sawa ndugu yangu.
Eh?
Wewe ndugu yangu.
Sema ndugu yangu umejipanga. Yaani mimi bado nimepanga ndugu yangu, umejenga mjengo kama unafanya kazi gani?
Bwana mimi ndugu yangu, mimi ni dereva. Ni dereva ila kwa sasa hivi sina kazi. Nipo tu nyumbani ndugu yangu.
Naona uko na kadogo. Hebu kalete kidogo na sisi nipate mahali.
Oh, nenda kwa baba.
Sema shemeji mbaya wewe. Yaani toka umeniacha na mimba, nimezaa mpaka mtoto nafikia hivyo hujaja kuniona. Kwa maana hujapata taarifa kweli shemeji?
Shemeji yangu tusameane bure. Mambo yanakuwa mengi, unajua na maisha yenyewe magumu haya, kuhangaika hangaika tena wala huku mara huku. Yaani leo nilipoonana na ndugu yangu nje nikaona leo namkamata mpaka nipajue kwake. Na ndio maana akanileta, kumbe ndugu yangu tunaishi majirani tunashindwa kutafutana.
Ndugu yangu bwana Kibuyu, ujue mambo mengi. Si unajua kutoka asubuhi kurudi usiku ndugu yangu, na ukirudi hapa kama hivi uko ndani, unafikiri unatoka unaenda wapi ndugu yangu?
Ndugu yangu bwana, kama una kazi ndugu yangu niambie bwana.
Bwana mimi ndugu yangu, mimi ni dereva. Ni dereva ila kwa sasa hivi sina kazi. Nipo tu nyumbani ndugu yangu. Kwa hiyo usijali, nitakapopata gari nitajitahidi nifanye kila njia na wewe upate gari ndugu yangu, mradi maisha nayo yaende.
Ni sahihi kabisa. Basi haina shaka ndugu yangu, kwa kuwa nimepajua. Siku nyingine shemeji nitakuja, utaniandalia chakula, maji ya kunywa kidogo, sio mbaya.
Sema ndio shemeji, inabidi nikusamehe kwa sababu umekuja bila taarifa, hujaandaa kitu chochote.
Hata usijali shemeji yangu.
Pia ndugu yangu, samahani ndugu yangu, pia bwana mama, huyu bwana ni ndugu yangu, tena ni ndugu yangu, ni ndugu toka nitoke, kwa sababu vitu vingi ananishauri mama, mpaka mwanao nimefika hapa, huyu bwana ananishauri sana.
Sawa, karibu sana baba.
Asante sana.
Mwanangu, rafiki yako lakini ana malalamiko. Amesema amepanga. Sasa wewe umejenga, mpe manufaa uliofanya mpaka umejenga, mwenzio naye ajenge kidogo, kula na mwenzio. Unachokipata babangu, mwambie na mwenzio imani naye apate kufika kama wewe.
Sawa mama, huyu ni ndugu yangu, nitamwambia. Na pia vile vile hata nitakupata gari, kwa sababu najua ndugu yangu naye ni dereva. Najua ndugu yangu dereva, kwa nitakupata gari nitajitahidi na mimi nifanye niulize nipate gari nyingine, ili mradi ndugu yangu naye.
Kweli kidogo kula na ndugu yako.
Sawa.
Sasa.
Sawa mama. Mke wangu. Hivi kitonge tayari, maana mgeni hawezi kuondoka hivi bila kula kitonge, si unajua?
Kitonge tayari mume wangu. Acha nikamletee.
Usijali.
Shemeji, sisi nikamletee chakula.
Ah, sawa mke wangu, sawa. Yaani mke wangu bwana, nachoshukuru mimi mke wangu ni mkarimu kwa wageni. Yaani mkarimu, ana heshima vizuri.
Na mimi naona. Yaani mama amepata mkwe.
Baba, unajua gesi nao haikawi ni haraka sana. Basi mimi ingeweza kawa kaenda kuchukua kimkate kule, mimi ngoja nikachemshe chai.
Sawa mama. Sawa. Haya mama.
Jicho.
Mwanangu, mbona umekuja peke yako?
Kwangu iko wapi?
Kabakia ndani amelala. Maana nimehangaika naye kwa hivyo lala tu nikasema ngoja nitoke nje niende kule kwa mama nikapunge hewa.
Na pale umepata kitonga. Maana mwana muda wote analala. Na mtu akikukuta hapa umekaa barazani, unajua hata una mtoto na umbile lako jinsi lilivyo.
Kitonga wapi mamangu? Mwenyewe unamjua kianzaga hilo vurugu lake uko ndani. Utapanda ngazi utashuka, utatoka nje utarudi, utambembeza mpaka alale. Kikula je nimekipata. Au unamtetea kwa kuwa ni mke mwenzio?
Hamna, hata nyinyi naye mlikuwa hivyo hivyo. Hiyo ni kawaida.
Sema nini mama?
Niambie.
Nimepanga siku yako ya kuzaliwa. Fanyie bonge la surprise.
Mimi nilikuwa nimesahau. Lakini mwanangu na muhimu umeikumbuka, unajua do mwanangu kweli unanipenda.
Sasa mama, lazima nikumbuke siku yako ya kuzaliwa kwa sababu wewe ni nusu ya maisha yangu. Nakupenda sana mama.
Nashukuru mwanangu, na mimi nakupenda pia.
Kwa ndio hivyo subiri, yaani sikwambii utashangaa tunakufanyia. Yaani nikwambia utakuwa utatamani ifike kesho.
Na mimi naomba siku hiyo ifike kwa haraka.
Haya.
Jicho.
Oa Chadoli. Oa nangu.
Yule si wewe mwanetu.
Yaani mimi mwenyewe hapa nashangaa. Bora. Wewe ndo mnani yako wanangu.
Wachana sisi babu.
Nani sote wawili wawili au chini?
Wewe vipi? Na tawi.
Tukatoka nyingi rafiki yangu. Da, hapa goli maskani sio kwamba.
Niambie mpenzi wangu.
Fresh.
Uko poa?
Niko poa sijui.
Mimi niko fresh vipi?
Yaani hapa nimetoka nyumbani nikasema unamfuata huko kwa nikamfumania. Na bahati nimekukuta hapa.
Eti nifumanie. Mimi nakupenda wewe.
Ya kweli kweli hapa.
Nikwambie kitu Anifa. Najua katika wanawake ambao mimi nawakubali na wapenda ni wewe. Mimi nakupenda afu nakuheshimu. Mimi siwezi nikaleta mchepuko ndani. Kwa nini sasa? Yaani vyote ambavyo vinanipa kweli nisitosheke mama yangu.
Sawa, mama unajua hata mimi nikifaragana hapa nikifika nyumbani. Yaani ikifika ile usiku najisikilia huyu kweli kalala peke yake huyu. Yaani nina wivu ile ya hali ya juu.
Lama sokumani sokumani tena. Nakubali wewe.
Basi sawa, haina shida.
Haina noma, basi tuingie ndani.
Sawa.
Mama, mke wangu.
Ndio.
Abe.
Mke wangu kiukweli sasa hivi hali tunaenda nayo, kiukweli mke wangu sijaridhika nayo kabisa. Kwa sababu mimi mke wangu nishazoea kazi. Sasa hivi sina kazi, niko tu ndani. Kiukweli hili jambo linaniumiza sana.
Baba, hii ni hali ya kawaida. Kuna kupata na kukosa. Kuna muda utakaa sawa, lakini usikae na mawazo mengi sana kwa sababu umekosa leo. Hii riziki kuna siku inakuja, kuna siku inaondoka. Kwa hiyo tuizoe mazingira yetu, tuyazoee.
Nimekuelewa mzazi wangu.
Ndio.
Mke wangu, mama alichokiongea nimekielewa.
Sasa mume wangu unahangaika nini? Kwani hapa nyumbani hatuna?
Tanzania, karibu ndugu yangu.
Najat, Naomba nikusaidie mtoto mwanangu.
Siwezi kukupa mtoto wangu.
Mke wangu, kwa nini hautaki kumpa mtoto shemeji yako?
Mume wangu, huyu mtoto anaumwa na ndio maana sijataka kumpa mtoto.
Najat,
Ndio mama.
mpe shemeji yako mtoto.
Mamangu, sio kama anapinga. Lakini unajua Afrika hali aloshinda nayo huyu mtoto. Kwa siwezi kujua ikatokea wapi na kafanya kitu gani. Anaweza kawa chanzo cha kuongeza maradhi kwa mwanangu.
Lakini ni kweli.
Basi mke wangu sawa. Bwana Kinyonga, karibu kukaa pale tuzungumze ndugu yangu. Karibu pale kwenye kochi.
Samahani mume wangu. Naomba niongee shemeji mara moja.
Basi sawa.
Ulizani sitakufahamu wewe ni nani. Mimi sio mtoto mdogo. Naomba ujionyeshe.
Msaliti mkubwa wewe.
Sema kimekuleta nini nyumbani kwangu.
Nimefuata mtoto.
Kumbuka, huyu sio mtoto wa ujinini, ni mtoto wa binadamu. Kwa naomba uondoke nyumbani kwangu.
Hapa kilichonileta ni mtoto, sina maongezi.
Kioo cha shetani.
Wewe, nyinyi si ndio mnajifanya wauni wa kijiji?
Afadhali wanangu nimewaona. Nimewatafuta sana.
Sharumwaga, ushafanya maafa mengi sana hapa kijijini na ushaua damu za watu wengi sana, lakini leo nakumaliza.
Mimi bado nakupenda. Mimi bado sijakuchoka, nakupenda. Amka mwanangu jamani.
Hapana, kijana ule hana shida.
Naweka sheria yangu. Kuanzia leo ni mwendo wa kula miogo.
Mtoto wa kiume hataki kukata tamaa mapema. Pigana mzee. We vipi?
Nilikwambia tukutane katika lile shamba, ukanikaidi. Sasa leo ninakumaliza.
Unakuja kuleta we mambo ya ajabu. Unamjua Kibuyu?
Nitakutia makofi.
Kioo cha shetani.